Yes, kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji wa Kiswahili, swala ambalo kwa sasa lafanya vizuri Arusha linaongelewa sehemu mbalimbali ni kuhusiana na tuzo za filamu ndani ya mkoa wa Arusha. Tuzo ambazo zinafanyikaga ni kwa Tanzania nzima, lakini this time zinafanyika ndani ya mkoa wa Arusha, ndio uwanja wa mashindano au vipi? Niko na mwenyekiti wa filamu ndani ya wilaya ya Arusha. Tuko naye pia ana mengi ya kuongea na wadau pamoja na wasanii wa filamu katika mkoa wa Arusha kuhamasisha pia. Heshima yako mzee wangu.
Aikurudie bwana.
Asante sana kwa watu ambao ndo mara yao ya kwanza wanakutazama, wangependa kujua huyu ni nani, majina yake pia.
Mimi naitwa Peter Tesha, mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Arusha. Arusha sasa tunakwenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwani tuko katika level ambayo kwa kweli inaleta furaha ama niseme inaleta hamasa, kwani tunakwenda na mambo mapya zaidi, na tuzo tunafanyia Arusha, filamu zinachambuliwa Arusha pia, na kuna mambo mengi ya kujivunia, pamoja na kumshukuru pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwani ameweza kuweka fedha kwenye akaunti kwa ajili ya sisi tu waigizaji, watu wa sanaa tuweze kukopa hela zile. Kwa hiyo ni jambo pia la heri. Kwa hiyo napenda sana kuwashawishi na kuwashauri watu ambao wanahisi sanaa ni mchezo mchezo. Sanaa sio jambo la mchezo, na ndio maana tuna slogan yetu tunasema sanaa ni ajira.
Okay, kwa wasanii wa Arusha ambao wanakutazama, huu ni muda wako pia kuwahamasisha, maana ni kwa washikaji wako wa nyumbani pia, na ungependa waweze kufanya poa poa katika kinyang'anyiro kile cha tuzo. Ni time yako ya kuwahamasisha, unawashawishi katika hali gani ili waweze kuhudhuria kwa wingi pia na waweze kufanya vizuri, kuhakikisha basi wingi wa zile tuzo zinabaki nyumbani.
Cha msingi ni wale ambao tayari wana filamu zao. Kama huna, hujachelewa, imalizie haraka, kwa sababu tarehe 19 sio mbali, watakuja wadau wa Arusha na tumepewa ofisi pale kwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Unapaswa kupeleka filamu yako pale ikachambuliwa vizuri, na tunapenda tuone watu wa Arusha wakifanya vyema, tujenge imani. Si kwamba sanaa ni Dar es Salaam, hata Arusha kuna waigizaji wazuri na kuna mambo mazuri mno wanayofanya ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo kila mwenye filamu yake ahakikisha ameiandaa vyema ili kupeleka pale ni bure, haina malipo. Unapeleka pale inachambuliwa, ukishinda unapewa tuzo. Na sisi watu wa Arusha, na mimi kama mwenyekiti wa Arusha, nikiona tuzo Arusha kwangu ni faraja kubwa mno.
Wabebe filamu zao katika CD, flash, imekaje hii?
Flash tutakwenda kizamani kidogo. Ni bora nani, CD imekaa kizamani kidogo. Ni bora ikakaa kwenye flash ili wakati ukaichambua ikawa rahisi. Maana CD ndugu yangu siku hizi mpaka utembee na jambo kubwa hilo kuipachika pachika na kuchomoa na kuiweka mpaka uzungushe ni kazi kubwa. Ila flash ni nzuri kwa sababu unaweza ukataja namba ikawekwa, ikaonekana, ikachambuliwa, mwishowe bwana ukashangaa umeondoka na tuzo na uliondoka ulipeleka matabasamu ukarudi unacheka.
Okay, nashukuru sana. Na mwisho kabisa tukiwa tunamaliza maliza, mshindi anapatikana kwa kura kutoka kwa majaji au ni wananchi?
Majaji pia wanatoa kura kwa kuchambua, lakini pia wananchi lazima mpige kura. Jamani, tumeona yule pale filamu yake iko vizuri, yule pale imechezwa vizuri, maudhui yake ya ile filamu ni nzuri, inafundisha jamii vizuri. Kwa hiyo pia tunategemea kura za wadau wetu, kwa maana kwamba watazamaji, na mwishowe jaji atakweza, watajaji vizuri, na imani hawapendelei, watatoa haki na watu watapata furaha katika mioyo yao.
E bana, mimi nashukuru sana mzee wangu, karibu sana Kiswahili TV pia. Na mwisho kabisa labda wakumbushe majina yako. Ya.
Kwa jina mimi naitwa Peter Tesha, mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Arusha mjini, mpenda sanaa.
Nashukuru sana mzee wangu. Asante sana. Yes, kama unavyoona nilikuwa na mwenyekiti wa sanaa wilaya ya Arusha mjini, ameweza kuzungumza mengi mzee wetu Peter Tesha. Kama wewe ni msanii hakikisha basi unazingatia hilo ili kazi zako ziweze kupaa. Au vipi? Hii ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Deco B. Much respect to Shakira binti Awaz, ni mmoja ya mtu ambaye anasupport tuweze kuonekana katika muonekano huu wa HD. Asante sana, see you next time.